بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى آدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والكاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام مباركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa katika mfululizo wa darasa zetu tulizozipa jina la wasia wa baba, hususan tukiangalia wasia wa Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, wasia ambao aliwahusia vijana wake al-Imamu al-Hasan wal-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhima. Wasia huu aliutoa katika masiku yake ya mwisho, na tumeshazungumza takriban vipengele vyote ambavyo Amirul Mu'minin aliwahusia vijana wake, kwa kuanza na kuwahusia suala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, suala la takwa, pale alipoambia usikum bitaqwallah. Kisha akawahusia suala zima la kujiepusha kuipa nyongo dunia, kudanganyika na dunia. Akawataka vijana wake wasije wakaghururishwa na dunia, wa alla tabghiya dunya wa in baghatkuma. Kisha akiwataka wasije wakajuta juu ya jambo lolote ambalo pengine jambo lile lilikuwa ni haki yao, lakini wakazuiliwa wakalikosa jambo lile. Akawaambia wa alla ta'safa ala shay'in minhuma zuiya ankuma, jambo lolote ambalo mtazuiliwa msilipate, hata kama na haki yenu, basi msije mkajuta mkasikitika sana mkaacha kufanya mambo yenu kwa sababu kuna jambo mmelikosa. Kisha akawataka wazungumze yale ya haki na vile vile wafanye mambo yao kwa kutarajia malipo. Halafu akawataka vijana wake kuwa pamoja na wale wote wenye kudhulumiwa, lakini vile vile kuwa dhidi ya madhalimu wote duniani, wakuna lidhalimi khasman walilmadhlumi aunan. Kisha akawahusia wao wawili na kila ambaye kitabu hichi au wasia huu utamfikia, pale alipoambia usikuma wa jamia waladi wa ahli wa man balagha kitabi bitaqwa Allah. Kisha akawahusia jambo zima na la umuhimu la kupangilia mambo, akawaambia wa nadhmi amrikum, kupangilia mambo yenu, kufanya mambo yenu kwa utaratibu, kufanya mambo yenu kwa nidhamu, musifanye mambo ya ovyo ovyo. Kisha akawaambia wasalahi dhati bainikum, na kufanya sulhu, kusuluhisha wale watu ambao wako na nyinyi muko pamoja nao, kama atakuwa wamekosana mwafanyie sulhu. Wasalahi dhati bainikum, kwani anaambia fa inni sami'tu jaddakuma yaqul salahu dhati albaini afdalu min ammati salati wasiyam, kusuluhisha watu waliokosana, kuwaweka pamoja watu waliogombana ni amali bora kuliko swala za sunna na funga za sunna zote. Kisha akiendelea Amiri al-Mu'minin kuwahusia watoto wake akiwaambia Allah Allah fil aitam fala tuhibbu afwahahum wala yadhi'u bihadratikum, na kuhusieni juu ya mayatima vinywa vyao visibakie vikavu kwamba hawajala, akapatikana yatima amelala na njaa. Allah Allah fil aitam. Kisha Akawahusia na majirani, swala zima la majirani, akawaambia Allah Allah fi jiranikum, mkae vizuri na majirani, mkae vizuri, mutaamal vizuri na jirani zenu, kwa sababu kukaa vizuri na jirani ni moja katika mafundisho ya Uislamu. Kisha aliwahusia juu ya Quran akiwaambia Allah Allah fil Quran la yasbiqukum bil amal bihi ghairukum, na kuhusieni katika swala zima la kutilia mkazo Quran, kuifanyia kazi Quran, kuisoma Quran. Na wasia huu kwa kweli ni wasia tunahusiwa, kwa sababu Quran ndiyo moja ya mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kabla ya kuondoka duniani alituhusia pale alipotuambia inni tarikum fikum athaqalain kitab Allah wa itrati ahli albayt ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di. Nakuhusieni juu ya vizito viwili. Cha kwanza ni kitabu cha Mungu. Kwa hiyo Amirul Mu'minin na yeye kabla ya kuondoka duniani aliwahusia vijana wake Quran. Kisha akaendelea akiwahusia katika suala zima la kuiangalia Kaaba na kwenda kufanya ibada zima ya hija, akiwaambia Allah Allah fi baiti rabbikum la takhluhu ma baqaitum fa innahu in turika lam tunadharu. Na kuhusieni juu ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuiendea kwenda kufanya ibada ya hija ambayo ni moja katika nguzo za Uislamu na moja katika ibada muhimu. Lakini katika darasa la mwisho tulilosimama kabla la mwisho, aliwahusia vijana wake swala zima la jihad. Allah Allah fil jihadi bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum fi sabilillah, na kuhusieni juu ya jihad. Kisha Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi aliendelea na wasia wake kwa vijana wake ambao ni kipindi kilichomaliza jana. Aliwahusia katika suala zima la kuwa na mawasiliano na watu, wa alaikum bitawasul, ni juu yenu kuwa na mafungamano na watu, mawasiliano na ndugu na jirani na marafiki, musikae peke yenu. Na huu ndo Uislamu sahihi, na haya ndiyo mafunzo ya Uislamu. Uislamu nataka watu wakae pamoja, watu wakae karibu, wajuane, watembeleane, kwa sababu ndiyo malengo ya kuumbwa kwetu. Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qabailan litaarafu, kwamba tumewaumbeni matabaka, mataifa, makabila mbalimbali kwa lengo gani? Litaarafu, ili mpate kujuana, mpate kutambuana. Kwa hiyo Amirul Mu'minin Ali anawahusia vijana wake, wa alaikum bitawasul watabadhul, kupeana, kusaidiana, wa iyyakum watabadura watakatu'a, na ni juu yenu achaneni na jambo zima la kukatana na kuto kusaidiana. Kisha katika nukta ambayo tunaanza nayo leo, Amirul Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi anaendelea na wasia wake akiwaambia vijana wake katika nukta muhimu, anawaambia la tatruku al-amra bil ma'rufi wa nahya 'anil munkar fayuwalla 'alaykum shirarukum thumma tad'una fala yustajabu lakum. Ajib, nukta muhimu, wasia muhimu, msingi muhimu katika misingi ya Uislamu, matendo muhimu katika matendo ya dini ya Kiislamu katika jamii yoyote, si katika Uislamu, jamii yoyote, katika ubinadamu kimaumbile, jambo hili lazima lipatikane. Amiri al-Mu'minin anawaambia vijana wake, la tatruku al-amra bil ma'ruf, musije mukaacha kuamrisha mema, musije mkaacha kuwaelekeza watu katika mambo ya kheri, musije mkaacha kuwafundisha watu, kuwaongoza watu. Kwa nini? Anaambia mkiacha kufanya hivyo, la tatruku al-amra bil ma'ruf, Kwanza kuamrisha mema, lakini pili wanahya anil munkar, kukataza maovu yote. Kwa nini? Kwa sababu mtakapoacha, fayuwalla alaikum shirarukum, mtaletewa kiongozi muovu, mtatawaliwa na watu wabaya, mtatawaliwa na watu ambao hawana dini, mtatawaliwa na watu ambao hawana huruma, mtatawaliwa na watu ambao hawajui ubinadamu, mtatawaliwa na watu ambao mafisadi, mtatawaliwa na watu waovu, watu wabaya. Amir al-Mu'minin anawaambia fayuwalla alaikum shirarukum, kwanza natija ya kuacha kuamrisha mema na kukataza maovu, kwanza mtatawaliwa na mtu muovu, mtu mbaya, mtu asiye na huruma, kiongozi asiyejua ubinadamu. Hawa ndo watakao watawala. Halafu kubwa zaidi, thumma tad'una fala yustajaba lakum, kisha mtanyanyua mikono mumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maombi mbalimbali, Mwenyezi Mungu hatokubali maombi yenu. Angalia nukta muhimu katika wasia huu, ambao katika wasia huu wa Amir al-Mu'minin ni kipengele cha mwisho kabisa ambacho anawahusia watoto wake, suala zima la kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa kweli kama kuna nguzo ambayo Uislamu umesimama kwa nguzo hiyo, basi ni jambo hili la kuamrisha mema na kukataza maovu, kwa sababu swala zetu, anaswali, anafunga, anakwenda hiji, halafu pembeni yake kuna maovu yanafanywa. Kwa kweli swala zake hizi hazitokuwa na msingi wowote, kwa sababu endapo ataacha kuamrisha mema na kuamrisha na kukataza maovu, balaa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakapokuja itamkumba yeye na wale wengine. Iza nazala albala ya ummu salih wat-talih, balaa ya Mungu itakaposhuka katika jamii ambayo haikatazani maovu na haiamrishani mema, adhabu ya Mungu itapokuja itawakumba wote. Kwa hiyo msingi huu ni jambo muhimu. Tunaporudi ndani ya Quran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia kuamrisha mema na kukataza maovu, ameiweka kwamba ni unwan ya ubora ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bimaana umma huu umekuwa umma bora, umma huu umekuwa ni umma kupigiwa mfano kwa sababu ya suala zima la kuamrisha mema. Wa bila aksi tamaman, wenyewe watu wa usuli wanasema mafhumu alqadhiya, kinyume chake tutahukumu hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun, na liwepo kundi miongoni mwenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa amri, waltakum minkum umma, lazima liwepo kundi katika jamii, wawepo watu katika jamii. Watu hawa kazi yao ni nini? Yad'una ila alkhair, kwanza wanawaita watu katika mambo ya kheri, wanawalingania watu katika mambo mazuri, wanawalingania watu katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Lazima lipatikane kundi katika umma huu. Kisha wayamuruna bil ma'ruf, wanaamrisha mambo mema, wanaamrisha mambo mazuri. Halafu wayanhauna anil munkar, wanakataza maovu. Wanapoliona jambo baya linafanywa wanasimama kulikataza. Wayanhauna anil munkar wa ulaika humul muflihun, na hao watu ambao wanafanya kazi hii, kazi ya kuamrisha mema, kukataza maovu, kuwalingania watu mambo ya kheri, watu ambao watajishikamana na kazi hii na mambo haya, hao watakuwa wamefaulu. Watu hao watakuwa wamesimama katika msimamo mzuri. Hii aya hii ni katika Suratul Bakara aya 104.
Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema kuntum khaira ummatin, nyinyi ummati Muhammad mmekuwa umma bora. Kwa nini? Ni umma bora kwa sababu ya funga sana, ni umma bora kwa sababu ya kuswali sana, ni umma bora kwa sababu ya kutoa hija, kwenda Maka kuhiji, ni umma bora kwa sababu ya maumbile yetu mazuri. Sikiliza sababu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanya umma huu kuwa umma bora. Angalia sababu, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmechaguliwa kwa ajili ya watu. Nyinyi mmefanywa muko kwa ajili ya watu wengine. Kwa nini? Ta'muruna bil ma'ruf, kwa sababu mnaamrisha mambo mema. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, na vile vile mnakatazana maovu. Kwa hiyo ubora wetu umejengeka katika nguzo hizi mbili, kuamrisha mema na kukataza maovu. Hii ni mantuku mafuhumu. Endapo tutaacha kuamrisha mema na kukataza maovu, ule ubora wetu utakuwa haupo. Ubora ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, ubora ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha nao tofauti na nyumati nyingine, ni kwa sababu tunafanya kazi hii, kazi ambayo ni ya mitume. Kazi hii ndiyo imetupa nafasi nzuri. Endapo tutaacha na kazi hii, endapo tutasema kila mmoja aswali, halafu wale ambao wanalewa, wanazini, tuwaachie, sisi ambao tunaswali tutakuwa hatuna faida na swala zetu hazina maana, kwa sababu hizi swala zinatakiwa zikafanye mambo, zikafanye kazi kule nje. Na ndio maana tukaambiwa inna salat tanha anil fasha, inna salata, hakika ya swala, inna salata, hakika ya swala, sifa ya swala, tanha, jumla fi'liya. Na siku zote tunasema aljumal ba'da almaarif sifat wa ba'da an-nakirati ahwal. Jumla ikija ikitanguliwa na neno maarifa, jumla hii inakuwa ni sifa. Kwa hiyo tanha, hii ndio sifa ya swala. Inna salata tanha anil fahsha. Vipi swala itakuwa inakataza yenyewe swala? La, yule mtu anayeswali anatakiwa ajipambe na sifa hii. Yule mtu anaoswali anatakiwa apambike kwanza, yeye mwenyewe akatazike, halafu vile vile awakataze wengine. Tanha anil fahshai wal munkar, mambo maovu na machafu. Hii ndio sifa ya swala. Lakini kama mtu anaswali halafu anaona maovu hayakatazi, ndugu zake wazinzi, wevi, walevi, wanawe hawana hijabu, wanawe hawana mambo ya kheri, hawendi msikitini, yeye anatia udhu anatoka kwenda msikitini, lakini ndani hakuna swala, huyu swala yake itakuwa haijapambika na ile sifa ambayo Mungu ameisifu swala hii. Wabitali swala yake itakuwa haijakamilika. Ile swala ambayo Mungu anaitaka itakuwa haipo. Swala ambayo inamwamrisha mtu, inamwamrisha yule mfanyaji na watu wengine kukataza maovu, swala hii itakuwa bado haijapatikana. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitab lakana khayran lahum minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasikun. Aya hii nyingine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha umuhimu wa swala zima la kuamrisha mema na kukataza maovu. Katika aya nyingine, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba anawasifu waumini wanaume na waumini wanawake akisema, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, wao kwa wao wanasaidiana, ba'dhuhum awliya ba'dhin, wako pamoja.
Wanafanya nini? Yaamuruna bilma'ruf, wanaamrisha mema. Na hapa kwa kweli ni nukta muhimu, mtu asije akadhani kwamba jambo hili la kuamrisha mema ni la watu fulani tu. Pengine wanawake wakafikiria hili jambo ni la wanaume tu, mashekhe tu. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema walmu'minuna walmu'minat, waumini wanaume na waumini wanawake. Kwa hiyo dada zangu vile vile wanayo kazi hii ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Wanapowaona wenzi wao hawaendi sawa sawa, wanatakiwa wasimame wawakataze, wasije wakasubiri lazima aje shekhe na kilemba na kanzu na joho aje asimame. Hapana. Wewe mwanamke, wewe dada, wewe mama, una jukumu hilo kwa wanawake wenzio, unalo jukumu hilo kwa kina mama wenzio, bali unalo jukumu hilo kwa kina baba ambao hawajitambui, kwa sababu wako kina baba ambao hawajielewi, watakiwa wasimamiwe na wanawake, watakiwa waamrishwe. Ukimkuta unatakiwa muamrishe na umkataze. Kwa hiyo jambo hili, nukta hii ya kuamrisha mema na ukataza maovu ni nukta ya watu wote, kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa aitekeleze. Walmu'minuna walmu'minati ba'dhuhum awliya'a ba'dhin ya'muruna bilma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata, wanasimamisha swala, wa yu'tuna az-zakata, wanatoa zaka, wa yuti'una Allah wa rasulah, na wanamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Hawa ni wanaume na ni wa mwisho. Nafasi yao ni ipi? Cheo chao ni kipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ulaika au ulaika, hao wenye sifa hizi, wanaume na wanawake, wenye kuamrisha mema, kukataza maovu, kusimamisha swala. Sio kuswali, tumesema kusimamisha swala. Kuna kuswali na kusimamisha swala. Kusimamisha swala, kumtii Mungu na mtume wake, na kumtii tabaan Mwenyezi Mungu na mtume wake, ni kwamba Mungu asikupate katika kila jambo ambalo amekukataza na asikukose katika kila jambo ambalo amekuamrisha. Hapo utakuwa unamtii Mungu. Watu wenye sifa hizi na wenye kumtii Mungu na mtume wake, anasema ulaika, hao sayarhamuhumullah, kwanza Mungu atawarehemu, Mungu atawaonea huruma, Mungu atawafungulia baraka zake, sayarhamuhumullah. Kisha Mungu kisha innallaha azizun hakim, hakika Mungu ana nguvu na mwenye hikma. Hawa ndio watu ambao wenye sifa hizi. Angalia umuhimu wa suala zima la kuamrisha mema, suala zima la kukataza maovu. Ndani ya Quran Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza hivi. Kwanza amelifanya kuwa ndio nembo ya umma huu. Umma huu umekuwa ni umma bora kwa sababu ya jambo hili. Halafu watu wenye kufanya kazi hii, nukta ya pili, kazi hii ni kazi ya mitume na manabii. Kwa hiyo mwenye kuifanya kazi hii anachukua nafasi ile ya mitume na manabii. Halafu mwenye kufanya hii kazi hii ya kuamrisha mema na kukataza maovu, hii ni sifa ya waumini, ni sifa ya watu wazuri. Al-amiruna bil ma'ruf wannahuna 'anil munkar walhafidhuna lihududillah. Mwisho anasema wabashiril mu'minin, wabashirie waumini. Mambo haya al-amiruna bil ma'ruf wannahuna 'anil munkar, sifa ya waumini hii. Kwa hiyo ukitaka kujijua wewe ni mu'min, jiangalie, unaamrisha mema, unakataza maovu. Hapo utaangalia, utajua kiasi cha imani yako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya hadithi nyingi anazungumzia umuhimu wa kuamrisha mema na kukataza maovu, na vile vile anaonesha jinsi gani mtu ambaye ataacha kufanya kazi hii Hasara gani itapatikana endapo umma utaamua kuacha kazi hii? Umma utaamua kila mmoja ajikite kufanya ibada yeye mwenyewe. Hasara gani itapatikana? Kwa kweli kuna hasara kubwa. Kwanza, laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itawashukia watu hao, watu ambao watashikamana wao wenyewe tu na ibada, kuswali, kufunga, lakini wataacha kuwaamrisha wengine, wataacha kuwalingania ndugu zao wa karibu, jamaa zao, watu wanaowaweza kushikamana na mambo hii, kushikamana na mambo mazuri. Kwanza laana ya Mwenyezi Mungu itashuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analionyesha hili katika Suratul Maida aya 78 na 79, akizungumzia watu wa kaum, watu wa Daud, Bani Israil, jinsi walivyopata laana kwa kuacha kuamrisha mema na kukataza maovu. Anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam wa Isa ibn Maryam dhalika. Kwa nini dhalika? Bima asau, kwanza kwa kuasi kwao, wakanu ya'tadun, na walikuwa wakichupa mipaka. Lu'ina, wamelaaniwa. Nan alladhina kafaru, wale ambao wamekufuru katika Bani Israil, min Bani Israil, miongoni, sio wote, miongoni mwa Bani Israil, miongoni mwa Mayahudi wamelaaniwa ni nani? Ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kupitia ulimi wa Nabiullahi Daudi na kupitia ulimi wa Nabiullahi Isa. Kwa nini? Dhalika bima asau, kwa sababu waliasi, wakifanya maasi, wakanu ya'tadun, na alikuwa akichupa mipaka. Lakini kubwa zaidi, kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani maovu wanaoyafanya. Kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu, walikuwa hawagombani, hawakatazani pale mtu mmoja akifanya maasi, hamna anayesimama akakataza. Na ndio maana ukiangalia mifano mingi, tukiangalia watu wa Nabiullah Saleh pale walipoangamizwa kwa sababu ya naka waliomuua, wale wengine waliridhia lile jambo, Mwenyezi Mungu akaleta adhabu ikawakumba wote, kwa sababu wale walioua walifanya maasi, lakini wale walioona wakanyamaza, waliridhia yale maasi, hawakuwakataza. Walipoona wanataka kuingia katika jambo lile baya, wakawaachia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha, aliwaangamiza kwa sababu waliacha. Na hawa vile vile hasara ya kuacha, lu'ina, wamelaaniwa hawa. Kwa nini? Kanu la yatanahauna anil munkari faaluhu, walikuwa hawakatazani maovu waliokuwa wakiyafanya. Labisa ma kanu yafalun, Mwenyezi Mungu anasema jambo baya kabisa walikuwa wakilifanya, walikuwa wakifanya uovu mbaya kwa sababu walikuwa hawakatazani maovu. Hii ni hatari kubwa ya kuacha kuamrisha mema na kukataza maovu. Hasara yake kwanza, laana ya Mungu itashuka, kama alivyosema Amiri al-Mu'minin wakati anawahusia watoto wake, fayuwalla alaikum shirarukum. Natija huwa anasema mtaletewa viongozi waovu. Kumbe natija kupata viongozi wabaya, viongozi waliokuwa hawana huruma, ni kwamba sisi hatuamrishani mazuri wala hatukatazani maovu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya anasema yu'ta birajulin yauma alqiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama, fayulqa fi nnar, kisha mtu huyu atatupwa motoni. Fatadlaka aktabihi fi nnar, atazongwazongwa mangozi yake yatanyambuka nyambuka kutokana na moto.
Fayaduru biha kama yaduru alhimar, kisha akawa atakuwa anazunguka nayo yale magozi na manyama yalimtoka kama vile punda anapozunguka. Fayajtamiu ilaihi ahlu nnar, watu wa motoni watamkusanyikia, wataenda kumzongea, wataona ajabu, vipi huyu mwenzetu? Fayajtamiu ilaihi ahlu nnar, watu wa motoni wataenda kumkusanyika. Fayakuluna ay fulan, una nini wewe? Ma sha'nuk, una nini? Alam takun ta'murna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, si wewe ulikuwa unatupigia kelele siku zote, unatukataza maovu halafu unatuamrisha mema? Si ulikuwa kila siku unatulingania kuingia msikitini, unatuamsha wewe katika swala ya asubuhi, unatuamrisha mazuri kila siku, unatutolea mawaidha na unalia wewe. Leo nini kimekukuta? Alam takun ta'murna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Qala bala kuntu amuru bil ma'ruf walakin mushkila wen wala atihi, nilikuwa nakuamrisheni lakini mimi nilikuwa sifanyi yale nilokuambieni, mimi nilikuwa siyatekelezi. Wa anha anil munkari wa atihi, na nilikuwa naamrisha maovu alafu mimi mwenyewe naafanya. Nilikuwa mimi nakataza zinaa alafu mimi mwenyewe nikitoka na kimada. Nilikuwa natoa darasa msikitini alafu mimi mwenyewe natembea na wake za watu. Nilikuwa nikitembea na wasichana wa watu. Nilikuwa ndo hivyo. Kwa hiyo hii ndo mwisho wangu. Angalia ubaya huu, mtu unaamrisha jambo halafu wewe hulifanye. Ashairi yakul la tanha an khuluqin wa ta'ti mithla arun alayka idha fa'alta adhimun. Usiamrishe mema, la tanha an khuluqin wa ta'ti mithla, usiamrishe tabia halafu wewe mwenyewe unaileta tabia ile ile. Unaamrisha watu wana akhlaki nzuri, wewe mwenyewe huna akhlaki nzuri. Unaambia watu waache mambo mabaya, wewe mwenyewe ndo wa mwanzo kuwaleta. La tanha anil khuluqin wa ta'ti mithla arun alayka, ni aibu kubwa kwako. Idha fa'alta adhimun, ukilifanya lile. Arun alayka, ni aibu kubwa. Mshairi hapa ameleta katika wale wanaosoma nahau, imetangulia khabar, imechelewa mubtada. Arun alayka idha fa'alta adhimun. Kwa hiyo tujitahidi tunapoamrisha mema, sisi wenyewe tuwe wa kwanza kulifanya lile jambo jema, isiyo tunaamrisha kitu halafu sisi wenyewe hatufanyi. Kwa kweli tutakamatwa na aya za Mwenyezi Mungu, lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Kwa nini mnaamrisha mambo ambayo hamuyafanyi? Ni hasira kali, kabura maktan inda Allah, ubaya mkali ulioje kuzungumza yale ambao an taqulu ma la taf'alun, kusema yale msiyoyafanya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi imepokewa kutoka kwa Huzaifa, anasema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lataamurunna bil ma'ruf wa latanhauna 'anil munkar au la yashukanna Allahu an yab'atha 'alaykum 'ikaban minhum thumma tad'unahum fala yustajaba lakum. Lataamuruna bil ma'ruf wa latanhauna 'anil munkar au la yashkanna, mutaamrisha mema au mkataze mabaya. Kinyume na hapo, Mwenyezi Mungu atakaribia kuwaletea adhabu, halafu mtaomba maombi, Mwenyezi Mungu asiyakubali maombi yenu, asiyapokee maombi yenu. Kwa kumalizia, Amiri al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi anapozungumzia kuamrisha mema au wale watu ambao wanaamrisha mema halafu wenyewe hawatendi, anasema hivi katika Nahjul Balagha, katika moja ya nukta nyingine anasema inna lillah wa inna ilaihi raji'un dhahara alfasadun, hakika ufasid Ufuska umeenea. Fala munkirun mughayyirun, lakini hakuna yule ambaye mkatazaji na mbadilishaji ufuska huu. Leo hii jamii zetu ukiziangalia zimejaa na huu ufuska. Ukiziangalia jamii zetu kila aina ya maovu yametawala, lakini nani anakataza maovu haya? Nani anaamrisha mazuri? Mwenyezi Mungu alete malaika kuja kufanya kazi hii, alete mitume wengine. Sasa hivi mitume ameshamaliza. Hii ni kazi, ni jukumu letu. Baba, familia yake, mlezi anaowalea, kaka juu ya ndugu zake, jirani. Hii kazi ni ya watu wote, lazima ifanyike. Fala munkirun mughayyirun wala zajirun muzdajirun, wala mtu anayekemea hapatikani. Maovu yametawala katika jamii, hajulikani mwema, hajulikani mbaya. Kisha Amiri al-Mu'minin anasema afa bihadha turiduna an tujawiru Allah fi dari kursihi, afa bihadha turidun an tujawiru Allah fi dari kudsihi. Kutokana na matendo haya yanayofanyika, ufuska huu uliojaa, shekhe upo lakini ndani ya nyumba yako watu hawaswali, miziki imetawala, kasida za mule ni bongo flavor, Qur'ani haijawahi kusomwa ndani ya nyumba, maneno ya Mungu hayajulikani. Hivi ndio mnasema mnataka mkakae karibu na Mungu katika pepo yake tukufu. Watakunu a'azza awliyaihi indahu, na muwe watu watukufu kwake kwa matendo haya yanayotendeka katika pembezoni mwenu. Mtu hawezi kumkataza hata mwanawe, mtu hawezi kumkataza hata yule anayemlisha ambaye anamtegemea juu ya kila kitu. Hawezi kumwambia mwanangu nenda kaswali, anaogopa. Hawezi kumwambia mwanangu hivi mavazi unaovaa si sawa sawa. Amir al-Mu'minin anasema haihat, haiwezekani. La yukhdahu Allahu an jannatihi, Mungu hafanyiwi khadaa katika pepo yake. Huwezi kuwa na watoto umewalea mwenyewe ndani ya nyumba, watoto na wamiliki, unashinda kuamrisha kumwabudu Mungu, halafu Mungu wewe unasema mimi ni khamsa salawati, Mungu akaniingize pepo. Unasema la, Mungu afanyiwi khadaa katika pepo yake. Wala tunalu mardhatuhu illa bitaatihi, wala ridhaa ya Mungu haipatikani isipokuwa kwa kumtii yeye. Na moja katika mambo ya kumtii Mungu ni kusimama kuamrisha mema na kukataza maovu. La'anallahu al-amirina bil ma'rufi at-tarikina lahu, Mungu amewalaani wale ambao wanaamrisha mema halafu wao wenyewe wanaacha. Wanahina anil munkari al-amilina bihi, na wale ambao wanakataza maovu halafu wao wenyewe ni wenye kuyafanya maovu. Amirul Mu'minin kwa kumalizia anazungumza katika jambo hili zima la kuamrisha mema na kukataza maovu, anasema hivi: faminhumul munkir lilmunkari biyadihi wa lisanihi wa qalbihi falidhalika mustakmilu likhisali alkhair. Kuna wale ambao wanaamrisha mema kwa ndimi zao, wanasema kwa mikono yao na kwa nyoyo zao, wanachukia wenyewe kwanza maovu, halafu wanasema, halafu wanapobidi wananyanyua mkono, wanaondoa kwa mikono. Inapobidi kumwaga damu, wanamwaga damu. Inapobidi kuona maovu yanafanyika mbele yake kwa mtu ambaye ana uwezo, anakataza katika njia zote tatu. Kisha Amiri al-Mu'minin anasema hivi: wama a'malul birri kulluha, wama a'malul birri kulluha wal jihadu fi sabilillah inda al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar. Amali zote za kheri ikiwemo jihadi hazina ubora mbele ya kuamrisha mema na kukataza maovu.
Hii ni amali ya kwanza, ina ubora wa pekee. Kisha anasema wa innal amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar la yukarribani min ajalin. Mtu ambaye anaamrisha mema na kukataza maovu, kwanza anapata jambo kubwa kabisa, hapatwi na mauti haraka. La yukarribani min ajal, mauti hayamjii mtu huyo haraka. Kisha anasema wala yankusani min rizqi, wala mtu huyo hapungukiwi na riziki yake, Mungu atamruzuku tu. Lakini Amiri al-Mu'minin anasema wa afdhalu min dhalika, kuamrisha mema na kukataza maovu bora zaidi, kuamrisha mema kuliko bora zaidi. Wa afdhalu min dhalika kullihi kalimatu adlin inda imami jairin. Wa afdalu min dhalika kullihi kalimatu adlin inda imami jairin, ni neno la uadilifu, ni kusema neno la haki mbele ya kiongozi mwovu, mbele ya kiongozi jeuri, mbele ya kiongozi katili, mbele ya kiongozi mbaya muovu. Mtu ambaye ataweza kusimama akasema neno la haki mbele ya kiongozi muovu, huyu atakuwa yuko daraja ya juu kabisa kuamrisha mema na kukataza maovu, kama alivyofanya mfano mzuri na wa kuigwa aliofanya Bibi Zainab salatullahi wasalamuhu alaiha pale aliposimama mbele ya Yazid alaihi la'inullah na kumwambia, ya Yazid, kid kaidak wa sa'a sa'yak wa nasib juhudak fawallahi la tamhu dhikrana wala tumitu wahyana. Bibi Zainab salatullahi wasalamuhu alaiha anasimama mbele ya kiongozi dhalim Yazid, Firaun wa zama zake, Yazid ambaye alikuwa akiogopewa, wanaume wamekaa wanamtii kwa kila kitu, wanaume ambao wamejinasib na Uislamu wanasema, lakini wapo chini ya Yazid, wameshindwa kunyanyuka. Mpaka Imam Hussein anasema la adri aina rijalul muslimuna madau, sijui wako wapi wanaume wa Kiislamu, wameenda wapi. Hata asbaha Yazidu bainahum malika, mpaka Yazidi akawa ni mfalme wao, kiongozi wao, wameshindwa kunyanyuka. Anasimama dada Zainab, mwanamke huyu ambaye anatoka nyumba ya mashujaa, anasema ya Yazid, kid kaidak wa sa'sayak wa nasib juhdak wallah la tamhu dhikrana wala tumitu wahyana. Insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasia huu wa Amirul Mu'minin Ali tuweze kufanyia kazi na uwe na sisi. Lakini Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi kabla ya kumaliza kuondoka duniani aliwapa direction nzuri vijana wake, kwa sababu alijua kwamba yule aliyemuua atatakiwa kufanyiwa haki, atatakiwa kufanyiwa kisas. Yule aliyompiga panga atatakiwa na yeye alipiziwe kisas. Angalia mafunzo ya Uislamu. Amir al-Mu'minin Ali pamoja na kuwa yuko kitandani, baada ya kuambia wasia wote amiri wa vijana wake, mwisho anawaambia hivi: yabni Abdul Muttalib la alfiyannakum takhudhuna dimaa almuslimin, musije mkamata panga mkamwaga damu za Waislamu. Takuluna kutila amirul mu'minin, kwa sababu ya kuuawa mimi mkamuua kila ambaye pengine yupo katika familia ya huyu jamaa. La, musije mkafanya hivyo. Ala la taktulun nabii illa katili, musije mkamuua yote isipokuwa yule ambaye ameniua. Musije mkaua mwingine mkasema huyu alimficha, huyu amechangia, huyu alitoa habari, huyu mkaua watu. La, yule yule mmoja. Upanga kanipiga nani? Ibn Muljim, basi ni yeye yeye, asije kaingizwa mwingine. La taktuluna bi illa qatili, unzuru, angalieni, idha ana mitu Min dharbatihi hadhihi fadhribuhu dharbatan bidharbatin. Ajib, la ilaha illa Allah. Pamoja na kwamba khalifa kiongozi wa Islam anaambia, angalieni, ikiwa mimi nitakufa kwa upanga huu alionipiga huyu maluni, basi angalieni kwamba mumpige pigo moja tu, fadhribuhu dharbatan bidharbatin. Yes, kanipiga pigo moja na yeye pigo moja tu, asije akazidishiwa. Leo hii wanaojiita Waislamu na kuchinja watu kama wanyama, mafunzo wameyapata wapi? Mafunzo yale ya kuwakatakata watu, kuwachoma watu moto katika matanuri, kuwachinja watu kama kuku, mambo wanaofanyika na watu ambao wanajinasibu na Waislamu. Uislamu huu wameutoa wapi? Amiri al-Mu'minin Ali anapresenti Uislamu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anawaambia fadhribuhu dharbatan bidharba, pigo moja tu. Kisha anawaambia hivi, wala tumathilu birrajulin, musije mkamkatakata mkamtenganisha mkasema la, huyu amemuua Ali na yeye lazima akatwe vipande vipande. Musije mkafanya hivyo. Kwa nini? Anasema fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul iyyakum walmuthlatan walau bikalbil aqur, ni juu yenu na kumathilisha, kuwakatakata watu, hata kama ni mzoga wa mbwa, hata kama ni mbwa aliyokufa, basi hafai kumkata, hafai kumchanja chanja. Seuze mwanadamu. Mwanadamu ana utakatifu, hayyan wa mayitan. Mwanadamu ana utakatifu ule ule Mwenyezi Mungu alioupa. Walakad karramna ibn Adam, walakad karramna ibn Adam, tumemtukuza, hakika tumemtukuza mwanadamu, si katika uhai tu, la, katika uhai wake na katika umauti wake mwanadamu ametukuzwa. Kwa hiyo haifai matendo haya ya kinyama. Insha Allah tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kufanyia kazi wasia wa Amiri al-Mu'minin ambao ndani yake una nukta nyingi, na nukta ya mwisho anahusia watoto wake, la tatruku al-amra bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar fayuwalla 'alaykum shirarukum thumma tad'un fala yustajaba lakum. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Allahumma arzuqna tawfiqa at-ta'a wa bu'da al-ma'siyah wa sidqa an-niyya wa irfana al-hurma. Akrimna bil huda wal istiqama. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.